Kwa mfano kwa tarafa hii au hata kwa kata hii ya Endamarariek kuna maeneo tuna tofauti ya bei ya unit. Sasa nini kinatofautisha sasa kati ya Endawaso na Basiwaso?
Ninyi mmekuja na ninyi ndio mmeelekezwa na waraka ule wa maji. Kwa nini leo ule waraka tusiusomewe ili iwe mwanga hata sisi?
Tatizo kubwa kwa Endala hii, unajua unapofika mbele ya rais wakati wewe ni waziri kutamka si unashindwa? Lakini si wananchi wa Lala office tunaongea tu. Maadamu ujumbe ufike. Sasa mimi nachowaomba hao waseme, je, hii ni uongo?
Huyu mtu anayetoa huduma pale, anayesimama pale, anapofungua na kufunga, anahitaji utunzaji. RUWASA na ENDAWASO wameweka mpango gani? Mpango huo ndio ule ambao kama mpango ulivyo, inawezekana hata mjumbe hapa ndio maana amezungumza. Mpango ambao unawaridhisha watu au mhudumu anahudumiwa vizuri, haujakaa sawa. Ungekaa sawa, mimi naona ni kama haujakaa sawa. Ungekaa sawa, hii bei isingepandishwa hapa pale holela holela. Mimi niite tu kwa jina hilo, hata kama ni lugha ngumu kiasi fulani.
Kwenye hizo tuhuma ENDAWASO muitoe. Bei ni shilingi 500 kwa dramu, sio 600. Kuna mwenyekiti tena mwingine nikamwambia bei tulivyoelekezwa ni shilingi 40 kwa ndoo. Hiyo nyingine sisi hatuijui.
Niombe ushirikiano kwa wenyeviti wa vitongoji kwamba tukifika kwenye DB, kwenye DP, kama kuna uwezekano wa kukutana na wananchi ambao wanatumia kwenye ile DP, tukutane nao wawepo hiyo siku, tukae na msimamizi pale, tujadili changamoto ambazo zinazotokea pale, tuweze kutatua kwa pamoja.
Changamoto ambayo niliona kubwa zaidi ni kuuelewa mradi vizuri. Sasa sisi kama wajumbe wa halmashauri ya kijiji ambapo tupo hapa kwa ajili ya wananchi, tujitahidi sana jamani kwenye kutoa elimu kwa wananchi. Mwananchi utakapomweleza kile yeye atakavyokitafsiri ni tofauti.
Tunaposema lazima wale vituo visajiliwe, sio ombi. Hatuji kuzungumza na mtu, tunatoa taarifa kwenye halmashauri ya kijiji. Tunapokwenda kusajili vituo, tuvisajili vituo vyetu kwa uaminifu. Matengenezo yale mzee huyu meneja hapa wa CBS atayakarabati vile vituo vyote kama vina uharibifu wowote, viweze kutoa huduma kwa mwananchi. Mwananchi anataka aone maji.
Yaani mtu haruhusiwi kubadilisha bei yeye mwenyewe kwa maslahi yake binafsi. Changamoto hazikosekani. ENDAWASO wana eneo kubwa la kufanyia kazi. Watu wanakimbilia Bashawasu, baadaye wataomba kuhama. Kwa sababu ile silikuwa na vijiji viwili tu. Sasa tukisema haya ENDAWASO isiwepo vyote mwende Bashawasu, mtaona mziki wake hapa. Matatizo huwa hayakimbiwi. Changamoto zinatatuliwa hatua kwa hatua. Ndio maana tunatenga budget. ENDAWASO ina skimu nyingi zinazotumia umeme, mtandao ni mkubwa, vijiji ni vingi. Muundo mpya wa bodi kwamba kila uone wawakilishi wa wananchi wengi. Ile hii ni sheria imeshapitishwa na sisi, sababu sheria hii anasaini Mheshimiwa Rais. Akisha saini, sisi huku chini ni kutekeleza tu. Mtu akitaka kuja kusoma mita yako lazima akupe taarifa kwamba siku fulani tutakuja kusoma mita yako, ili wewe uwepo uone hiki unachokisema, kwa sababu ukiondoka wamekupa taarifa, ukiondoka alafu baadaye unakuja kulalamika kwamba nimepewa unit zaidi ya matumizi yangu, itakuwa sasa kosa ni la kwako. Lakini ni lazima wanapokuja kusoma wakupe taarifa uwepo, kwa sababu wengine mita ziko getini ndani, mtu hawezi kuingia pale, lazima wakupe taarifa ili uwepo, mtu aje asome. Mkubaliane kwamba kilichoko pale ndicho ulichofanya nini, ulichotumia. Kuna makubaliano na chuo cha Arusha, Arusha Technical, kutengeneza hizo mita za prepaid, mita za malipo ya kabla. Ile iko kama ruku, unatumia ulichofanya nini, unalipa ulichofanya nini, ulichotumia. Kwa hiyo hata huku kwingine huku baadaye tutafunga maeneo yote. Tutaanza kuanza na watu binafsi, baadaye tukaja kwenye vituo vya umma ili kupunguza haya malalamiko ambayo mtu anasema nimebambikiwa bili. Bei tulisema bei kikomo ni 2000 kwa maana skimu ambayo inatumia nini?
Nishati ya umeme. Lakini huku wanaweza wakachaji 1800. Nilichosema ni kwamba isizidi bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo Endawaso wako hapa wananisikia. Huku tunaweza kwenda na 1800. CAG alikuwa anashindwa kukagua hivi vyombo kwa sababu taarifa hazipo na hazieleweki. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaja na muundo mpya kwamba kutakuwa na mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mganga mfawidhi wa zahanati, mkuu wa shule ya msingi au sekondari. Alafu wanaotoka kwa wananchi sasa ni watatu. Mwenyekiti anachaguliwa na mkutano mkuu wa kijiji, mwakilishi wa kina mama na mwakilishi wa watumiaji maji. Si umeona hiyo? Ndio muundo uko hivyo kwa sasa, kwa sababu sheria ndio inataka muundo ule ule. Na wameweka hao wataalamu ili wao wanashauri namna nzuri ya uendeshaji wa hivi vyombo, lakini kuna mhasibu na msimamizi wa chombo ambao hawa pia ni waajiriwa. Sasa huo muundo ukiwa kwa kijiji hiki, kukiwa na vijiji zaidi ya viwili, ina maana lazima hao wajumbe muwagawane. Huku anaweza akatoka mwalimu, huku Endala. Si ndio siku ile kwa anauliza sisi tutawakilishwa na mwalimu si? Huku anaweza kutoka mwalimu, mwenyekiti si ametoka wapi kule? Nienda bashi. Ehe. Mwakilishi wa kina mama ametoka wapi? Enda Game. Mwakilishi wa watumiaji maji? Enda Marali X. Unaona? Serikali ikishaweka utaratibu lazima ufuatwe. Kwa sababu hii skimu hizi miradi hii sio ya watu binafsi, ni ya umma. Ukisema unajua sisi ndo tuliweka nguvu kazi, kwa hiyo ni mradi wetu. Tumefanya nguvu kazi imefanyika maeneo mengi, tumejenga zahanati, tumejenga shule, tumejenga nini. Mbona huku kwingine msemi twende tukafundishe sisi kwa sababu ndo tulijenga? Au kwenye zahanati kwamba hebu twende tukatibu sisi kwa sababu ndo tulitoa nguvu kazi. Kwenye maji ndo watu wanataka waendeshe wao. Unajua miradi mingi hasa ya wafadhili huwa haina fidia. Miradi mingi ya maji haina fidia. Ukiuliza maeneo mengine yote vijiji wamekuwa wanatoa eneo. Yaani ukikuta tenki linataka kujengwa kwenye shamba la huyu bwana, kijiji wanamfuata wanamwambia kwa sababu hii ni huduma ya jamii na wewe una nani, sisi bwana tuna eneo letu, tutakumegea kipande. Ufanye nini? Shughuli hizo kwa unafanya pale unapotaka kujenga tenki, utaenda kuzifanya eneo hili.